Mtakatifu
For the truth.
kwa ajili ya ukweli.
Thank you for the gospel of the kingdom of God
Asante kwa ajili ya Injili ya ufalme wa Mungu
that has saved us from the kingdom of darkness
ambayo imetuokoa kutoka kwa falme za giza
and brought us into the kingdom of light.
na kutuleta katika falme ya nuru.
My Father,
Baba yangu,
these sons and daughters have praised you
hawa wana na binti wamekusifu
in their own lips.
katika vinywa vyao wenyewe,
They have glorified God with their mouth
wametukuza Mungu katika vinywa vyao
for the works you've done for them.
kwa ajili ya kazi ambayo umewafanyia.
I thank you, Lord.
Na kushukuru Bwana.
Thank you, Father, for every soul you've drawn
Asante Baba kwa ajili ya kila nafsi ambayo umevuta
to your holy presence,
katika uwepo wako mtakatifu,
that you may have mercy and save.
ili uweze kupata rehema na kuokoa.
I ask you, mighty God,
Ninakuuliza Mungu mwenye uwezo
that today, in the holy name of Jesus Christ,
kwamba siku ya leo katika jina takatifu la Yesu Kristo
open the ears of everyone
ufungue masikio ya kila mmoja
and the heart of everyone to receive and perceive
na moyo wa kila mmoja aweze kupata na kuelewa
and to understand and to be saved.
na waweze kuokolewa.
Oh God,
E Mungu,
thank you, Lord.
asante Bwana.
Thank you because you are not a respecter of persons,
Asante kwa sababu wewe haupendelei watu,
but you love all
lakini unawapenda wote
that seeks you diligently
Amen.
wanaokutafuta kwa bidii na kuamini neno lako.
and believes your word. I pray, mighty God,
Ninaomba Mungu mwenye uwezo
for everyone that has drawn nigh to thy presence,
kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekaribia uweponi mwako,
that you have mercy and speak to them.
kwamba upate rehema na uwanenee.
Lay your word down deep in their hearts.
Eka neno lako chini ndani ya mioyo yao.
Let thy word make them whole,
Acha neno lako lifanye wawe wakamilifu, wenye hekima
wise,
Amen.
and great according to your will.
na wakuu kulingana na mapenzi yako.
Have your way, Holy Father,
Pata njia yako Mungu mtakatifu
upon every heart in this place today.
juu ya kila moyo katika mahali hapa siku ya leo,
Let thy word save them greatly.
na wache neno lako liwaokoe kwa ukuu.
For I ask you this prayer
Maana ninakuomba ombi hili
in the holy name of Jesus Christ.
katika jina takatifu la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's say amen.
Na tuseme amina.
Let's say amen again.
Na tuseme amina tena.
Let's say amen again.
Na tuseme amina tena.
Open your mouth and say amen.
Fungua kinywa chako na useme amina.
Say amen.
Sema amina.
You may have your seat.
Waweza keti.
Amen.
Amina.
It's good to be here today
Ni vyema kuwa hapa siku ya leo
in the presence of a holy God,
katika uwepo wa Mungu mtakatifu,
our Father.
Baba wetu.
Our Father is a holy God,
Baba yetu ni Mungu mtakatifu,
the creator of heaven and the earth.
muumba wa mbingu na nchi.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
I thank God for the Sabbath day,
Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Sabato,
a day
siku
by whom God rested
ambayo kupitia kwayo Mungu alipumzika
and he looked on the things he had done
Na akalitazama yale vitu ambavyo alikuwa ameyaumba
And it was good.
na yalikuwa nzuri.
It's always good to thank God for the Sabbath day,
Kila wakati ni nzuri ama ni vyema kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Sabato,
because it's a day to be refreshed.
kwa sababu ni siku ya kuburudishwa,
It's a day of rest.
ni siku ya pumziko,
It's a day you spend your time with God
ni siku ambayo unatumia wakati wako na Mungu tangia asubuhi hadi jioni.
from morning to evening. The other days you are engaged with other things.
Siku hizo zingine wewe umeshikana na vitu hizo zingine,
But the Sabbath day,
lakini siku ya Sabato
you spend every second and minute with God
unatumia kila sekunde na kila dakika na Mungu na kusikia neno la Mungu
and to hear the word of God and to even sit down and listen to songs, Brother Micah.
na hata kuketi chini na kusikiliza nyimbo.
There's no problem to sit down and hear somebody sing.
Ndugu Mika, hakuna shida mtu akiketi na kusikia mtu mwingine akiimba.
It's also another way of enjoying the Sabbath day.
Ni njia nyingine pia ya kufurahia siku ya Sabato.
Amen.
There's nothing wrong here.
Hakuna kosa lolote hapa.
Everything is good.
Kila kitu ni vyema.
And there's also a time you have to sing until all your clothes are off.
Na pia kunayo wakati ambao unafaa kuimba hadi mavazi yako yote yatoke.
Amen. There is time for everything.
Amina. Kunayo wakati wa kila kitu.
And every moment of the Sabbath days should be a quality time.
Na kila muda katika siku ya Sabato inafaa kutumika vyema kabisa. Ni wakati muhimu zaidi.
You have to maximize
Lazima uitumie kwa ubora wake wote.
every second of the Sabbath day.
Kila sekunde katika siku ya Sabato.
Amen.
There's a Sabbath I was desiring that to sit down and enjoy.
Kunayo Sabato ambayo nilikuwa natamania niketi chini na niweze kufurahia.
And sit down and behold the goodness
Na niketi chini na nitazame tu wema ya Bwana.
of the Lord. Amen.
Amina.
We are not religious.
Sisi si wa kidini.
We are real.
Sisi ni wale halisi kabisa.
We live in reality.
Tunaishi katika uhalisia.
Amina.
Amen.
Amina.
I greet you all, brethren, in the holy name of Jesus Christ.
Na wasalimu enyi ndugu zote wote katika jina la Yesu Kristo.
I greet you again in the holy name of the Lord.
Na wasalimu mara tena katika jina la Bwana.
It's always good to behold you,
Kila wakati ni vyema kuwatazama,
because you are the face of Jesus.
kwa sababu ninyi ni nyuso za Yesu.
You are the face of Jesus.
Uso. Nyinyi ni uso wa Yesu.
The church.
Kanisa.
You are the only thing that puts a smile in the face of God.
Nyinyi ni kitu cha pekee ambayo inaweka tabasamu katika uso wa Bwana.
There's nothing else that God can smile about
Hakuna kitu kingine lolote ambayo Mungu anaweza kutabasamia ila tu nyinyi.
apart from you. So let us be thankful.
Basi wacha tuwe na shukrani.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifu Mungu.
It's going to be quick.
Itaenda kuwa ya upesi.
Amen.
Amina.
So you have to be diligent.
Basi unafaa kuwa makinifu.
It's quick.
Itakuwa ya upesi, ya haraka.
It's better you preach for a very short time and it remains in the hearts of the people
Afadhali hubiri kwa muda mfupi na usalie katika mioyo ya watu.
and eat.
Isalie ndani ya mioyo ya watu, samahani.
Than to preach for 5 hours
Ila kuliko uhubiri masaa 5
and somebody will just leave and say, oh, that was very long message.
na mtu ataondoka tu akisema, wa, hiyo ilikuwa ujumbe mrefu.
So you can imagine what is ahead of you.
Basi waweza tafakari kile ambacho kiko mbele yenu.
Praise God.
Sifu Mungu.
It's impossible to please God without faith.
Haiwezekani kamwe kumpendeza Mungu bila ya imani.
That is Hebrews chapter 11, verse 6.
Hiyo ni Waebrania 11 mstari wa 6.
But
Lakini
he who comes to him
Yeye yule ajaye kwake
must believe that he is,
lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba yeye ndiye anaye thawabu
and that he is a rewarder those who diligently seek him.
wale ambao wanamtafuta kwa bidii.
Somebody give glory to God.
Na mtu ampatie Mungu utukufu.
It's impossible to please God without faith.
Haiwezekani kamwe kumpendeza Mungu bila ya imani.
And I preached this a few Sabbaths ago.
Na nilihubiri haya sabato chache yaliyopita, lakini kunayo kitu ambayo nataka kuwaonyesha
But there is something I want to show you. In Romans 10,
katika Warumi 10.
the Word of God says that faith comes by hearing and hearing the Word of God, and the preacher cannot come except he is sent. You know that, right?
Neno la Mungu linasema kwamba imani yaja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu, na mhubiri hawezi hubiri bila yeye kutumwa. Wajua hivyo.
Amen.
Amina.
So faith comes by hearing.
Basi imani yaja kwa kusikia.
Right now, if you are diligently seeking God,
Sasa hivi kama wewe uko na bidii ya kumtafuta Mungu
and the preacher has arrived sent from God,
na mhubiri akafika ambaye ametumwa na Mungu
and is beginning to speak to you the word of God,
na anaanza kukunenea neno la Mungu,
faith is being created in you.
imani inaumbwa ndani yako.
Hello?
Halo.
By the preaching of the gospel.
Kupitia kwa kuhubiriwa kwa Injili.
Faith is being created in the people.
Imani inajengwa ndani ya watu.
Inaumbwa.
Inaumbwa ndani ya watu.
And in Acts 14, which we read, I think the other Sabbath when I was here,
Na katika Matendo ya Mitume sura ya 14 ambayo tulisoma ile sabato ingine nilipokuwa, tunaweza soma tu hiyo
we can just read that, which is in verses
ambayo iko katika mstari wa
Acts 14.
Matendo ya Mitume sura ya 14.
Praise God.
Msifu Mungu.
Verse 9, verses 7.
Mstari wa 7.
And there they preached the gospel.
Wakakaa huko wakihubiri Injili.
And there sat a certain man at Lystra, impotent in his feet, being a cripple from his mother's womb, who never had walked.
Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa ama hajatembea kabisa, hakuwahi kutembea.
He had never walked. The same, this, now the next verse is very important.
Mstari unaofuata sasa ndio muhimu sana.
The same heard Paul speak, who steadfastly beholding him and perceiving that he had faith to be healed.
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
This man continued listening to the preacher, Paul.
Huyu mtu aliendelea kusikia mhubiri ambaye ni Paulo.
And when Paul looked at him,
Na wakati Paulo alipomtazama,
he perceived
alitambua
that he had faith to be healed.
ya kwamba alikuwa na imani ya kuponywa.
Where did he get that faith?
Je, hiyo imani alipata wapi?
He got it by hearing that word.
Aliipata kupitia kusikia hilo neno.
By the time the preacher is finishing the preaching on the Sabbath day, this is very important for you.
Wakati ule mhubiri anapomaliza kuhubiri katika siku ya Sabato,
You should also have received your blessing.
pia wewe unafaa kuwa umepokea baraka yako.
That is very important, and I wanted to say that.
Hiyo ni muhimu sana na nilitaka kusema hiyo.
By the time I finish preaching today,
Ifikapo mwisho wa kuhubiri siku ya leo, unafaa kuwa umepokea Muujiza wako.
you should have received your miracle. If you came seeking God,
Kama ulikuja ukimtafuta Mungu,
if you came and having faith,
kama ulikuja ukiwa na imani
and you knew He is,
na wewe wajua kwamba yeye yupo, yeye yuko hapa leo.
He is here today. By the time I'm saying now that it's the end,
Ikifika wakati nitakaposema sasa imefika mwisho, kila mmoja anafaa kuwa amepokea huo muujiza.
everyone should have received a miracle. Everyone who needed healing should have received healing.
Kila mmoja ambaye alikuwa anahitaji uponyaji anapaswa kuwa amepokea uponyaji.
It doesn't have to take 10 years for you to get blessed.
Haikugharimu miaka 10 ili wewe uweze kubarikiwa.
It doesn't have to take a year for you to receive what you want.
Haikugharimu mwaka ili upokee thawabu yako.
I just want you to believe He is here.
Nataka tu uamini kwamba yeye yuko hapa.
Praise God. He is right here.
Yeye yuko hapa.
That he who comes to him must believe
Ya kwamba yeye yule ajaye kwake lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba yeye ni anaye thawabu.
that he is and that he is a rewarder of them that diligently seek him. If you have got only those two things,
Kwa wale ambao wanamtafuta yeye kwa bidii.
you are done.
Ukipata tu hizo vitu viwili tu, wewe uko sawa.
I don't want to preach to people who are waiting for blessings to come in 50 years.
Sitaki kuwahubiria watu ambao wanagojea baraka ikuje baada ya miaka 50 ama miaka mirefu.
Any longer. No. Things have been cut short.
Hapana. Vitu imefupishwa.
Before the end of the service,
Kabla ya mwisho ya ibada,
the preacher should perceive
mhubiri anafaa kuhisi
that you have faith to receive it.
ya kwamba mko na imani ya kupokea,
And he's going to say, receive it
na kisha atasema pokea
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
It doesn't have to take many years.
Haibidi ikugharimu miaka mingi,
I find.
ama haifai.
Yeah, it doesn't have to take long.
Haifai ichukue muda mrefu.
This man was hearing.
Huyu mtu alikuwa anasikia zaidi ya vile alivyokuwa akisikia,
The more he heard, the more faith was growing.
ndivyo zaidi imani yake ilikuwa inakuwa na ikaendelea kukua, ikaendelea kukua
And it kept growing. It kept growing until the preacher was able to spot.
hadi mhubiri akaweza kumuona yeye, na alikuwa anamtazama yeye, akasema,
And he was looking at him and said, because he perceived, he knew that this man
kwa sababu alitambua, alijua kwamba mtu huyu sasa ako na imani ya kuponywa.
now has faith to be healed. Do you have faith to be healed?
Je, uko na imani ya kuponywa?
Do you have faith to be blessed?
Je, uko na imani ya kubarikiwa?
Then you are blessed.
Basi umebarikiwa.
But if you don't have it,
Lakini kama hauna,
even if I tell you you are blessed, you will not be blessed.
hata nikikuambia umebarikiwa, bado hautabarikiwa.
You have to have it. That has to be created
Inakubidi hiyo lazima iumbwe unapoendelea kusikia neno.
as you hear the word. Very important to come to church on the Sabbath.
Ni muhimu sana kuja kanisani katika siku ya Sabato.
And I ask everyone here,
Na ninauliza kila mmoja hapa katika jina la Yesu Kristo, tafadhali amini kwamba yeye yuko hapa.
in the name of Jesus Christ, please believe He is here. Believe.
Amini.
Can you read that verse?
Hebu soma andiko hilo, mstari wa 6 katika Waebrania.
Verse 6 in Hebrews 11. What does it say? It says what?
It says, but without faith it is impossible to please him.
But, yes.
For he that comes to God must believe that he is.
For he that comes to God must believe that and that.
He is. And that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Do you have that in your mind?
Lakini
Do you have that verse in your mind?
je, uko na andiko hilo katika nia yako?
That's what I'm asking you.
Hiyo ndiyo kile ambayo nauliza.
Then you are ready. Then you are ready for anything, for any blessing.
Basi utakuwa uko tayari kwa ajili ya kila baraka.
If you have that in your mind,
Ukiwa na hiyo katika nia yako,
there is a way to position yourself for a blessing.
kuna njia ya kujiweka ili upokee baraka.
That is how to do that.
Na hivyo ndivyo jinsi ya kufanya.
God is not a respecter of persons.
Mungu hapendelei watu.
He loves us same way.
Anatupenda Sawa sawa.
But the difference is how do you receive it?
Lakini utofauti ni, je, wewe unaipokea aje?
Are you ready?
Je, uko tayari?
How will you be ready?
Je, utakuwaje tayari?
Everyone who comes to God must believe that He is.
Kila mmoja ajaye kwa Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo.
Everyone must.
Kila mmoja lazima,
Must. Underline the must.
tia mstari, lazima,
Emily. Must.
lazima, Emily,
Come on. Must believe
lazima aamini kwamba yeye yuko hapa.
that He is here. I have scanned through the scriptures
Nimepitia pitia katika maandiko
and I have seen the people that got miracles
na nikaona watu ambao walipata miujiza
are the people that believed He is here.
ndio watu ambao waliamini kwamba yeye yuko hapa.
Even the woman who touched the hem of his garment,
Hata yule mwanamke mwenye alishika pindo la nguo ya vazi lake,
before she took the step of touching,
kabla hachukue hatua ya kuguza, tayari alikuwa amekwisha amini ya kwamba nikiguza nitaenda kupokea, na akaendea hiyo.
she had already believed that if I touch, I'm going to receive it. And she went for it. It was already in her.
Tayari ilikuwa ndani yake,
She was just going to receive it.
alikuwa anaenda tu kupokea,
But it was already built in her.
lakini tayari ilikuwa imejengwa ndani yake.
You got to believe to a standard
Unafaa uamini hadi kiwango
that you don't believe you are sick anymore.
ya kwamba wewe si mgonjwa tena.
Even though there is pain, but the belief is bigger than the pain.
Hata ingawa kuna uchungu, imani ni kuu kuliko uchungu.
That you are just reaching forth to receive.
Ya kwamba wewe tu unafikiria ili upokee.
That when I see that man stand,
Ya kwamba nikiweza kumwona huyo mtu tu akisimama, nikimwona huyo mhubiri akisimama, nitaipokea.
when I see that preacher stand, I receive it. Hallelujah!
Haleluya!
And you receive it.
Na utaipokea.
Oh, you will receive it in the name of Jesus.
Kwa hakika utapokea katika jina la Yesu.
It is already in there.
Tayari iko hapo ndani.
That is why Paul said, don't say who is going up there.
Na ndio maana Paulo alisema, usiseme ni nani atakaye kwea kule juu.
It is not even the preacher who is going up there.
Si hata mhubiri ndiye atakaye kwea juu.
It is right there in your mouth.
Iko papo hapo kwa nia yako.
It is right there in your heart.
Iko papo hapo katika moyo wako.
You come ready to receive it.
Unakuja tu ukiwa tayari kupokea.
Are you listening?
Je, mnasikia?
Somebody give glory to God.
Na mtu apatie Mungu utukufu.
If you come that way,
Ukija namna hiyo,
I'm telling you, it's great.
nakwambia itakuwa kuu.
I once went to a meeting that we had at Njoro.
Wakati mmoja nilienda katika mkutano ambao tulikuwa nayo kule Njoro.
And while the preacher was preaching,
Na wakati mhubiri alipokuwa akihubiri, nabii wa Mungu,
the prophet of God, I believed that God was going to solve all my problems.
nikaamini kwamba Mungu anaenda kutatua shida zangu zote.
And from that meeting,
Na tangia mkutano huo maisha yangu ikaanza kubadilika hadi wa leo.
my life began to change. Until today. I got even people who are paying school fees for me, whom I never met.
Nilipata hata watu ambao walikuwa wananilipia karo ya shule ambao sikuwa nimewahi kukutana nao.
I went to school.
Nikaenda shuleni, nilikuwa na uwezo ya kulinda familia na kusoma kwa mara moja
I was able to keep the family and studying because of that which happened in that meeting.
kwa sababu ya kila ambacho kilifanyika katika mkutano huo.
There is something that happened in a meeting.
Kuna kitu ambayo inafanyika kwa mkutano.
I don't preach over God that does things in the future.
Sihubiri Mungu ambaye anafanya vitu siku za usoni.
My God does things now.
Mungu wangu anafanya vitu sasa,
And he does things to people who came knowing that he is.
na anawafanyia watu ambao wanajua kwamba yeye, wale ambao walikuja wakijua kwamba yeye yupo, yeye yuko hapa.
That came, he is here. Those of you who are still looking for him, you will find him. But those of you who already know he is here, you are receiving.
Kwa wale ambao bado mnamtafuta yeye, mtampata. Lakini kwa wale ambao mnajua kwamba yeye yuko hapa, mtapokea.
You receive
Mtampokea baraka.
blessing.
Je, tuko pamoja?
Are you here?
Je, uko hapa?
That's the Bible way of receiving.
Hiyo ndiyo njia ya Biblia ya kupokea.
The widow,
Yule mjane, amina, ambaye alikuwa anamwendea nabii, mwana wake alikuwa amekufa.
amen, who was going to the prophet, the son was dead. The husband asked,
Mumewe akauliza, mbona unamwendea nabii?
why are you going to the prophet? It's not the new moon, it's not the Sabbath day.
Haijafika mwezi mpya na si siku ya Sabato.
She said it's well.
Akasema ya ni mema.
She did not look at the death.
Hakutazama
Death.
kifo, hakutazama kifo.
The death, or she was not afraid.
Hakuwa anaogopa,
But she believed
lakini aliamini
that in that prophet
ya kwamba kupitia huyo nabii kunaye Mungu.
there is God. There's nothing here.
Hakuna kitu hapa,
There's nothing that matters here.
hakuna kitu ambacho kinajalisha hapa.
It doesn't matter what is going on.
Haijalishi ni nini inaendelea.
That's a very daring faith.
Hiyo ni imani ya kutisha sana,
And that I want every one of you to have.
na ndio hiyo ambayo nataka kila mmoja wenu awe nayo.
It doesn't matter what is going on in my life.
Haijalishi kile ambacho inaendelea katika maisha yangu,
I believe God is there in the church.
naamini Mungu kwamba yuko pale kanisani,
And when that man of God begins to preach,
na wakati huyo mtu wa Mungu atakapoanza kuhubiri, Mungu ninakuamini ya kwamba nitaenda kupokea.
oh God, I believe you that I'm going to receive it. You will receive it. We will not line up for prayers.
Utaipokea hata utapiga foleni ya maombi.
I want people to receive blessings while they are seated.
Nataka watu wapokee baraka wakati bado wameketi.
Oh, I'm telling you, brother, this is the true God.
Nakuambia ndugu, huyu ndiye Mungu wa ukweli, Mungu wa matendo.
God of action. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Believe he is.
Muamini kwamba yeye yuko.
Hiyo inatosha.
That is enough.
Just believe it. What we are struggling is that we don't believe he is here.
Kile ambacho tunang'ang'ana nayo ni kwamba hatuamini kwamba yuko hapa.
Some are still seeing a man.
Wengine bado wanaona hata mwanadamu,
Others are still seeing other things.
wengine bado wanaona vitu vingine.
But if you just believe he is here,
Lakini ukiamini tu kwamba yuko hapa na ufunge nia yako hapo, hiyo inatosha,
and you lock your mind there, that is enough. You are receiving it.
utaipokea.
That's why even some people took handkerchiefs
Na ndio maana hata watu wengine walichukua vitambaa
from the body of the clothes of Paul.
kutoka kwa mavazi ya mwili wa Paulo
And they were able to do mighty miracles there.
na waliweza kufanya miujiza makuu hapo, kwa sababu waliamini
Because they believed that in this cloth
kwamba kupitia vazi hili
that the man of God had, this is anointed.
ambayo mtu wa Mungu alikuwa nayo, hii imetiwa mafuta, Mungu yuko hapa,
God is here in this cloth. Spirits were moving.
na roho zilikuwa zinaenda.
And then others, you remember the child who was laid on the bed of the man of God? What was in their mind?
Nakumbuka mtoto mwenye alilazwa katika kitanda cha mtu wa Mungu.
Don't look at the man of God. Look at these people who are taking the child. What was in them?
Usitazame nia ya Mungu, tazama kitu ambacho ilikuwa ndani ya hao watu mwenye alikuwa anaenda kulaza mtoto.
What was in the people who climbed up the roof
Ni nini ilikuwa katika nia ya hao watu ambao walipanda juu ya paa
and they removed the iron sheets and lowered the sick person?
na wakatoa mabati na kuteremsha mtu ambaye alikuwa mgonjwa?
What was in their mind?
Nini ilikuwa katika nia yao?
God is here.
Mungu yuko hapa
And I'm not going home the way I came.
na sitaenda nyumbani jinsi nilivyokuja.
We will not go back with this man the way he is in this bed.
Hatutarudi na huyu mtu jinsi alivyo kwa kitanda.
As soon as this man prays for him,
Punde tu huyu mtu atakapomuombea,
this man is going to be healed.
huyu mtu ataenda kuponywa.
And there was nothing else in their mind.
Na hakukuwa na kitu kingine katika nia yao.
They had filled their mind with faith.
Walikuwa wamejaza nia zao kwa imani.
That is what I am.
Hiyo ndio kile ambacho Nataka.
That is how to conquer. That is what the word of God says.
Hiyo ndio jinsi ya kushinda.
We conquer the world by the word of faith.
Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba tunashinda ulimwengu kupitia neno la imani.
You cannot do anything to such a man.
Huwezi fanyia mtu kama huyo chochote.
Yes.
Ndio.
Say, just speak a word.
Sema tu, nena tu neno.
He said, I'm not even worthy that you should come under the roof of my house.
Akasema hata sistahili kwamba ukuje katika chini ya paa la nyumba langu, lakini nena neno na ninaamini.
But speak a word, I believe. When are the children of God going to reach there?
Je, wana wa Mungu watafikia kiwango hicho lini?
That when I just hear that voice,
Ya kwamba nikisikia tu hilo sauti,
and they are waiting.
na wanagoja, wanasubiri.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Woo. When I hear that voice, headache is going.
Nikisikia hilo sauti, kuumwa na kichwa inatoka.
Hallelujah. My stomach ache will stop.
Haleluya. Kuumwa na tumbo inaisha.
You will stop when I see that man.
Utaisha nikiona huyo mtu.
What do you think? They will even flee before they see him.
Je, unafikiria nini?
Hallelujah.
Atatoroka hata kabla wakuone.
Before they hear the voice, it's gone.
Kabla wasikie sauti itakuwa imeenda.
That's why when Paul beholding him,
Hiyo ndio maana kwa wakati Paulo alipomtazama alitambua ya kwamba alikuwa na imani ya kuponywa, na akamwambia simama.
he perceived that he had faith to be healed. And he told him, stand up. Peter in the book of Acts 4,
Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4,
when that man was asking alms at the gate,
wakati huyo mtu alikuwa anaomba sadaka kule mlangoni, je, ni nini lilifanyika?
what happened? One thing that he told him is, look on us.
Kitu kimoja ambacho aliwaambia ni tutazame sisi.
The first one,
Neno la kwanza, lazima umtazame yeye.
you have to look on him. What does that mean? It means you believe God is here.
Je, hiyo inamaanisha nini? Unamaanisha kwamba unaamini kwamba Mungu yuko hapa.
God is in this man.
Mungu ako ndani ya huyu mtu.
God is here.
Mungu ako hapa.
God is in this temple.
Mungu ako katika hili hekalu.
Look on us.
Ututazame.
And when that man obeyed,
Na wakati huyo mtu alitii, walimwambia fedha na dhahabu hatuna, lakini kile ambacho niko naye ndiyo ninakupatia.
he told him, silver and gold have I none, but such as I have, give I unto thee. In the name of Jesus Christ, rise up and walk.
Katika jina la Yesu Kristo, inuka na utembee.
Hallelujah!
Haleluya!
It's simple and it's complicated sometimes.
Ni rahisi na ni ngumu wakati mwingine,
But it is simple this way.
lakini ni rahisi namna hii.
That is how to receive.
Hiyo ndio jinsi ya kupokea.
Glory to, that's why you don't have to be, some people want to be, wawekelewe mikono, wakuwe shook,
Yes. Ndio maana wakati mwingine haikulazimu eti kwamba uwekelewe mikono na utingizwe ndio eti sasa upokee.
so that they can receive. What is lacking in you
Kila ambacho kinakosa ndani yako
is faith that has not been created.
ni imani ambayo haijaumbwa, haujasikia neno.
You have not listened to the word. That's why we preach fast.
Ndio maana huwa tunahubiri kwanza, ili baada ya hiyo sasa
So that after that now, we expect that, people have received healing already.
tunatarajia kwamba watu watakuwa wamekwisha pokea uponyaji tayari.
You will be healed as you hear the word.
Utaponywa unapoendelea kusikia neno.
You will receive whatever you want
Utapokea kila chochote kila ambacho unahitaji
as you hear the word of God.
unapoendelea kusikia neno la Mungu.
Let's say amen for it.
Na tuseme amina kwa ajili ya hiyo.
That's how real Christians should live.
Hivyo ndivyo jinsi Mkristo wa ukweli anapaswa kuishi, katika namna hiyo.
In that manner. What was in the hearts of those people who laid their sick on the road,
Je, ni nini kilikuwa katika nia ya hao watu, moyo wa hao watu wenye walikuwa wanawekelea wagonjwa, walikuwa wanatandaza wagonjwa kwa barabara?
waiting? They knew Peter was going to pass by.
Walikuwa wanajua kwamba Petro anakuja kupitia hapo.
But they were not asking him to pray.
Hawakuwa wanamuuliza yeye aombe,
But they were just positioning the sick in the angle where the shadow will fall on them.
lakini walikuwa wanawalaza tu wagonjwa katika hali ile ambayo
What was in them?
kivuli chake itakuwa inapita hapo. Je, ni nini ambayo ilikuwa ndani yao?
What was in them? God is in this man.
Mungu yuko ndani ya huyu mtu.
God Is in this man.
Mungu ako ndani ya huyu mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody give glory to God.
Na mtu ampatie Mungu utukufu.
I thank God for that.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
In the book of 1 Kings, chapter 20,
Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 20.
I'll not read everything,
Sitasoma kila kitu,
but I hope you have read about Ben-Hadad,
lakini natumai kwamba umesoma kuhusu Ben-Hadadi,
a king of Israel.
mfalme wa Israeli, wa Shamu, mfalme wa Shamu.
No, Syria. Praise God.
Sifu Mungu,
Who threatened the king of Israel.
ambaye alitishia mfalme wa Israeli.
He told him, I'm going to come and check everything, including your wives and everything that is precious.
Alimwambia, takuja kuchukua kila kitu ambayo ni ya dhamana pamoja na mke, chochote kile.
You know, even if you are so weak,
Wajua hata ukiwa dhaifu sana,
if somebody has to take your wife,
mtu akikwambia atachukua mke wako,
that is, amekuja sana huyu.
you will have really
Huh? They can take everything.
anaweza chukua chochote kile.
You need to feel good that you are the wife of somebody, right?
Yeah, wafaa kuhisi vyema kwamba wewe ni mke wa mtu fulani.
Praise God.
Msifu Mungu.
Yeah, I mean, they can do anything to make sure the wife is safe.
Ndio. Unaweza fanya chochote uhakikishe kwamba mke wako ako salama.
That's why wives, when people are fighting and the wives are around, those people kill one another.
Wakati watu wanapigana na wake wao wako hapo karibu, hao watu watauana.
Because everyone wants to make sure that the wife will know that he has a man in the house.
Kwa sababu kila mmoja atakuwa anataka ahakikishe kwamba mke ana lazima ajue kwamba ako na mwanaume.
Anyway, leave that alone.
Acha hiyo kando.
Praise God.
Msifu Mungu.
So this king said, I'm coming for the wives and everything, including servants.
Basi huyu mfalme akasema, nakujia mke wako na kila kitu pamoja hata na watumishi wako.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise the living God.
Sifu Mungu aliye hai.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Thank you, Lord Jesus Christ. He said, I'm coming for your silver and gold,
Asante Bwana Yesu Kristo. Akasema nimekujia fedha na dhahabu na hata watoto,
even children, and even the goodliest things.
hata vile mzuri, vitu nzuri nzuri ni yangu.
They are mine. That is in verse 3.
Hiyo niko katika mstari wa 3.
And he had many people around him, kings, 32 of them.
Na alikuwa na watu wengine wengi patao 32 wenye walikuwa wamemzingira.
Others. And the king of Israel said, my Lord, I mean, whatever you want, servant, chukua.
Na mfalme wa Israeli akasema, Bwana wangu, chochote kile ambacho unataka wewe uichukue tu.
But again, he was not satisfied.
Lakini tena hakutosheka.
He said, including everything that is precious to you, we are coming again.
Alisema
And he now added another thing. He said, we will search.
pamoja na kila kitu,
He said, we will search your houses.
akasema tunakuja tena, lakini sasa pamoja na kila kitu ambacho ni ya dhamana kwako, tutatafuta tafuta na kuchunguza katika nyumba yako.
We will search your home. Everything precious to you
Kila kitu ambacho ni ya dhamana tunaenda nayo, ni yetu.
is ours. And then the king of Israel gathered the elders.
Kisha mfalme wa Israeli akawakusanya wazee katika mstari wa 7,
In verse 7. And he talked to the elders.
na akawaongelesha wazee, na wazee wakasema usimsikilize.
And the elders said, don't hearken to him. And the king of Israel got courage.
Na wana wa Israeli wakahimizika.
The king of Israel
Mfalme wa Israeli
got courage and he returned word.
akapata nguvu na
Courage. He got courage.
akapata hiyo ujasiri, samahani, akarudisha neno
And then he returned the word that it's not possible.
ya kwamba hiyo haiwezekani, hiyo hautapata.
I mean, you will not get that. Amen.
Amina.
And the Ben-Hadad ordered his servants
Na Ben-Hadadi akaamuru watumishi wake waweze kuvamia Israeli.
to attack Israel. Amen.
Amina.
Praise God.
Msifu Mungu.
Praise the living God.
Sifu Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Sifu Mungu aliye hai.
And there's something very important here again that I want to proclaim.
Na kuna kitu ambayo ni muhimu sana tena hapa ambayo nataka kutangaza.
Amen.
Amina.
Two things.
Vitu viwili.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
In verses, you will read the rest. I'm reading verses 13
Nitasoma hayo mengine lakini nitasoma mstari wa 13 na 14.
and 14. And behold, there came a prophet. A prophet is very important.
Na tazama, nabii akamjia. Nabii ni muhimu sana.
I want to tell everyone in this room today
Nataka niambie kila mmoja katika chumba hiki leo
that a prophet is important in your life.
ya kwamba nabii ni muhimu sana katika maisha yako.
Hello?
Hello.
I'm telling the church the same thing.
Naambia kanisa neno hilo hilo
The church. That a prophet is very important
ya kwamba nabii ni muhimu sana
to the church.
kwa kanisa.
Praise God.
Msifu Mungu.
To a kingdom.
Kwa ufalme.
This is a kingdom.
Huu ni ufalme.
A kingdom that is not led by a prophet
Ufalme ambao hauongozwi na nabii,
is no kingdom.
hapo hakuna ufalme.
Amen.
Amina.
So, there came a prophet unto Ahab, king of Israel,
Basi nabii akamjia Ahabu mfalme wa Israeli.
and said, Thus saith the Lord,
Akasema, Bwana asema hivi,
hast thou seen all this great multitude?
je, umeona makutano haya yote walio wengi?
Behold, I will deliver it into thine hand this day,
Angalia, nitawatia leo mkononi mwako,
and thou shalt know that I am the Lord.
nawe utajua ya kuwa ndimi Bwana,
I am the Lord.
ya kuwa mimi ndimi Bwana.
And Ahab said, By whom?
Ahabu akanena akasema, kwa nini?
By whom? By you will use who?
Kwa nani? Kwa nani?
And Ahab said, By whom?
Ahabu akanena, kwa nani?
And he said, Thus saith the Lord, even by the young men
Akasema, Bwana asema hivi kwa vijana
of the princes of the provinces.
wa maliwali wa majimbo.
Then he said, Who shall order the battle? And he answered, Thou.
Ndipo akanena, ni nani atakayepanga vita? Naye akajibu, ni wewe.
Ahab was wondering by whom was the Lord going to use.
Ahabu alikuwa anashangaa ni nani ambaye Bwana atamtumia.
Amen.
Amina.
But he said, by the young men.
Lakini akasema kwa vijana.
There were very few of them. When you continue read,
Hao vijana walikuwa wachache sana. Ukiendelea kusoma
you will hear there were very few.
utasikia kwamba walikuwa wachache sana.
Praise God.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
By the young men.
Kupitia kwa vijana.
Do we have young men here?
Je, tuko na vijana hapa?
I'm going to speak to you
Naenda kuwanenea
according to the word of God.
kulingana na neno la Mungu,
That God will use you, young men,
ya kwamba Mungu atawatumia ninyi vijana
to do great things for God.
kufanya vitu vikuu kwa Mungu.
God spake greatly, has spoken greatly about young people.
Mungu amenena kwa ukuu kuhusu vijana.
The young men were used here, and he is still going to use them
Vijana barubaru walitumika hapa na bado Mungu anaenda kuwatumia katika kizazi hiki.
in this generation. Hallelujah.
Haleluya.
In John, 1 John
Katika Yohana wa kwanza sura ya 2
chapter 2, verse 14.
mstari wa 14,
The word of God says, I've written unto you, fathers, because you have known him, that he is from the beginning.
neno la Mungu Neno la Mungu linasema kwamba nimewaandikia enyi kina baba kwa sababu mmemjua yeye tangia mwanzo.
I have written unto you, young men,
Nimewaandikia ninyi vijana
because you are strong
kwa sababu ninyi ni wenye nguvu
and the word of God abides in you,
na neno la Mungu linadumu ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
and you have overcome the wicked one. The word of God abides in you, young men,
Neno la Mungu linakaa ndani yenu enyi vijana,
and you are strong,
na mko na nguvu
and you overcome the wicked one.
na mmemshinda yule mwovu,
And yet again will you overcome.
na bado mtaenda kumshinda tena.
You have heard that, right?
Mmesikia hiyo, sawa?
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So this, they went to battle.
Basi walienda vitani
And God, according to the word of the prophet,
na Mungu kulingana na neno la nabii.
the word of a prophet is a sure word.
Neno la nabii ni neno hakika.
When a prophet tells you that thus saith the Lord,
Wakati nabii anapokuambia asema Bwana,
he is speaking an express word from God
ananena neno moja kwa moja kutoka kwa Mungu kwako.
to you. A prophet is the word of God in the midst of God's people
Nabii ni neno la Mungu miongoni mwa watu wa Mungu,
to proclaim or to direct them,
aweze kuwaelekeza,
to show them what is ahead.
kuwaonyesha kile ambacho kiko mbele.
If you are going to fail, the prophet will tell you you will fail
Kama utaenda kushindwa, basi nabii atakwambia utashindwa kwa sababu ya haya na haya, haya na haya na haya.
because of this and this and this. If you are going to prosper,
Kama utaenda kufanikiwa,
the prophet shall tell you you shall prosper.
nabii atakuambia utafanikiwa.
Even if all things are not suggesting that you are going to prosper,
Hata kama vitu vyote vinaashiria kwamba hautafanikiwa,
the word of God must certainly be fulfilled.
neno la Mungu lazima itimizwe kwa hali yeyote ile.
You saw what happened in the time of Elisha, right?
Mliona kile ambacho kilifanyika katika nyakati za Elisha.
Tomorrow, the economy is going to be okay.
Kesho uchumi itaenda kuwa sawa,
And the people doubted.
na watu wakashuku.
Those who doubted were told, you will see.
Wale ambao walishuku waliambiwa mtaona, lakini
If the prophet tells you this is white,
iwapo nabii atakwambia hii ni nyeupe
and when you are seeing it's black, you better believe it's white.
na unaona ni nyeusi, afadhali uamini kwamba ni nyeupe.
Don't believe your eyes.
Usiamini macho yako, amini neno la nabii.
Believe the word of the prophet. Somebody give glory to God.
Na mtu apatie Mungu utukufu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
It's the foolishness, isn't it,
Ni upumbavu, sio ya kuhubiri.
of preaching. Yeah, that's you. How comes? Why are you telling me?
Aje,
Wewe uko sawa?
inakuwaje? Are you really okay?
Eh? But it's the word of the prophet.
Lakini ni neno la nabii,
More sure word of prophecy.
neno lenye uhakika la unabii.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So the prophet told him that you shall prosper.
Basi
God is going to put all these people in your hands today.
nabii alimwambia utafanikiwa, Mungu ataweka hao watu wote mikononi mwako siku ya leo.
And they were defeated. The enemies were defeated.
Na walishindwa, maadui walishindwa.
And the enemy said, you know what?
Na adui akasema, unajua nini?
They told the king, they defeated us because we were fighting on the hills.
Alimwambia mfalme kwamba unajua walitushinda kwa sababu tulikuwa tunapigana vita kule mlimani.
Amen.
Amina.
That is the only thing. That is the, you know, their God is the God of the hills.
Unajua Mungu wao ni Mungu wa milima.
But if we fight with them in the valleys,
Lakini tukipigana nao katika mabondeni,
tutawacharaza.
we will beat them.
Eh? And God was listening.
Na Mungu alikuwa anasikiliza.
And the prophet came, told the king of Israel, Ahab,
Na nabii akaja akamwambia mfalme wa Israeli Ahabu,
usitulie,
don't hold your peace.
he is coming again in such and such time.
Wanakuja tena katika wakati fulani wa fulani.
Amen.
Amina.
Took the prophet again to prepare the king.
Ikagharimu tena nabii amwandae mfalme.
He took the prophet to give him victory.
Akamchukua nabii,
It took,
iligharimu.
yeah, to grant them victory.
Iligharimu nabii kuwapa ushindi,
And he took the prophet to prepare them again for the future war that was ahead.
na ikagharimu pia nabii kuwaandaa kwa ajili ya vita ambayo iko katika siku za usoni.
Hallelujah.
Haleluya!
Somebody give glory to God.
Na mtu apatie Mungu utukufu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
And I'm going to read verse 23.
Na ninaenda kusoma mstari wa 23
Jump to verse 28.
na turuke hadi 28
I preach a little bit about that.
na nihubiri kidogo kuhusu hiyo.
In verse 23, and the servants of the king of Syria said unto him,
Katika mstari wa 23, basi watumwa wake mfalme wa Shamu
their gods are gods of the hills.
akamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima,
Therefore they were stronger than we.
ndiyo sababu ya kutushinda sisi,
But let us fight against them in the plain.
lakini na tupigane nao katika nchi tambarare,
Surely we shall be stronger than they.
na hakika tutawashinda wao.
Even if the devil changes the battlefield,
Hata shetani akibadilisha sehemu ya vita, bado Mungu atashinda.
God will still win. Somebody give glory to God.
Na mtu apatie Mungu utukufu.
Even if situations change, sometimes unaona wewe umemshinda kwa hii, alafu anakuletea hii nyingine.
Hata kama hali zinabadilika. Sees that you have defeated him on this and then he brings you something else.
Sema wewe, God, your God is the God of the hills, of the mountains.
Mungu wako ni Mungu wa milima na vilima.
Acha nimpeleke kwa valley.
Basi wacha nimpeleke pale kwa mabonde.
Utapata kwa valley wewe pia Mungu wako ni mkuu zaidi.
You find out that even in the valley your God is still more stronger.
When I'm strong, when I'm weak, I'm strong. Paul the apostle said that.
Paulo mtume alisema wakati niko mdhaifu ndipo wakati niko na nguvu.
When I'm weak, then I'm strong.
Wakati niko dhaifu basi ndio wakati niko na nguvu.
Verse 28.
Mstari wa 28.
After they had said that,
Baada ya kusema hayo,
a man of God, a man of God, you need a man of God.
mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, unahitaji mtu wa Mungu.
A man of God came, a man of God, and there came a man of God
Akaja yule mtu wa Mungu
and spake unto the king of Israel and said,
akamwambia mfalme wa Israeli, akasema, Bwana asema hivi,
Thus saith the Lord, because the Syrians have said the Lord is the God of the hills, but he is not the God of the valleys.
kwa sababu Washami wamesema Bwana ni Mungu wa milima wala si Mungu wa nchi tambarare,
Therefore will I deliver this great multitude into thine hand, and you shall know that I am the Lord. Every time that God wants you to know that he is the Lord.
basi nitawatia makutano haya yote walio wengi mkononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa ndimi ama mimi ndimi Bwana. Kila wakati Mungu anataka ujue kwamba yeye ndiye Bwana.
He is the one who has authority.
Yeye ndiye aliye na mamlaka.
There is no other God beside him, above him, like him.
Hakuna mwingine kama yeye, kando yake, kama yeye, yeye ndiye Bwana.
He is the Lord. And God delivered into their hands again, once again.
Na Mungu akawakomboa katika mikononi mwao tena.
And God gave them victory.
Na Mungu akawapa ushindi.
And they killed everyone.
Na wakaua kila mmoja wao.
The king went into hiding.
Na mfalme akaenda kujificha.
And they began to say, we know that they have mercy. When you read that, those servants went and told the king, we know if we humble ourselves and go before them, they have mercy.
Na
They are merciful. We know.
akaambia mfalme kwamba unajua
They also know that we are merciful.
tukienda na tunyenyekee mbele yao watakuwa na huruma. Pia wanajua kwamba wako na huruma.
Let me look for that verse.
Hebu acha nitafute hii mstari huo.
Yeah, in 30. Yeah. And his servant said
31. Watumwa wake wakamwambia,
unto him, Behold, now we have heard that the kings of the house of Israel are merciful kings.
angalia sasa, tumesikia ya kuwa mfalme wa nyumba ya Israeli ni mfalme mwenye rehema.
Let us, I pray thee, put sackcloth on our loins and ropes upon our heads, and go out to the king of Israel. Peradventure he will save thy life.
Tafadhali tuvae magunia viunoni na kamba vichwani, tumtokee mfalme wa Israeli, labda atakuokoa roho yako, ataokoa roho yako.
Somebody give glory to God.
Na mtu apatie Mungu utukufu.
Praise his holy name.
Sifu jina lake takatifu.
God will grant you victory.
Mungu atakupatia ushindi, si mara moja, si mara mbili, kila wakati,
Not once, not twice, every other time. Till your enemies come begging.
hadi maadui wako waje wakikuomba.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Oh, thank you, Lord.
Oh, asante
So that you may know that the Lord, that God is the Lord.
Ili upate kujua kwamba Mungu ndiye Bwana.
The Lord, He is God.
Bwana ndiye Mungu.
And there's none to be compared with him.
Na hakuna wa kufananishwa naye.
There's no man who has ever trusted God
Hakuna mtu yeyote ambaye amewahi mtumainia Mungu na akaaibika.
and he was ashamed. Hallelujah.
Haleluya.
If you put the whole of your trust in the Lord,
Iwapo utaweka tumaini lako lote kwa Bwana, hautawahi aibika.
you shall never be ashamed. God will deliver you in the hills.
Mungu atakuokoa katika milima.
God will deliver you on the valleys.
Mungu atakuokoa katika mabondeni,
Because He's the God of the mountain.
kwa sababu yeye ndiye Mungu wa milima
And He's still God in the valley.
na bado yeye ndiye Mungu katika mabonde.
Hallelujah!
Haleluya!
David said in the book of Psalm 23
Daudi alisema katika Zaburi 23
that even though I walk through the valley of death,
ya kwamba hata nikitembea katika chini ya bonde la mauti, alisema kwamba sitaogopa, kwa sababu aliamini ya kwamba Mungu yule yule ambaye alinikomboa katika milima
he said, I shall not fear. Because he believed that the same God who delivered me in the mountains will still deliver me in the valley of death.
bado atanikomboa katika bonde la mauti.
You can read that verse.
Tunaweza soma mstari huo kwa upesi.
If we had another mic there, somebody should have read quickly.
Yeah, kama tungekuwa na kipaza sauti kingine, mtu angekuwa amekwisha soma kwa haraka ili tumalize kwa haraka.
So that we just finish quickly. Hallelujah.
Haleluya.
Psalms 23 verse 4 says, Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me.
Yes. Comforts me. Yes, Lord.
Kasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sita.
You read until the end, brother.
Soma hadi mwisho kaka.
Yeah, let's hear Swahili and then you read the next verse.
Acha tusikie katika Kiswahili. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Huh?
23 verse
3 verses 4.
Yeah. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Amen.
Say, thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over.
Run it over. Praise God.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
Thank you, Lord. Yes. Surely he's speaking to himself.
I will dwell in the house of the Lord forever.
Surely. Glory to God.
Hakika wema na fadhili, hakika wema na fadhili zitanifuata.
Hallelujah. Surely mercy shall follow me. You got to reach that point where you can speak to yourself.
Unafaa ufike hicho kiwango ambacho unaweza kujinenea ya kwamba kwa hakika
That surely goodness,
wema,
surely goodness
kwa hakika wema na fadhili yatanifuata siku zote za maisha yangu.
and mercy shall follow me all the days of my life. Hallelujah!
Haleluya!
Why are you thinking evil about yourself?
Kwa nini wajiwazia mabaya?
Why are you thinking something evil is going to happen to you?
Kwa nini unawaza kwamba kitu kibaya kitakutendekea?
Why are you thinking that something that is not good shall happen to you?
Kwa nini unawaza kwamba kitu kibaya ambacho si nzuri kitakutendekea wakati unapoenda, ya kwamba utaenda kushindwa, ya kwamba utaenda
That you are going to fail. That you are going to fail. You are going to die.
Be sick.
Ya kwamba utaenda kuwa mgonjwa, watoto wako watashindwa, hautaweza kufaulu.
Your children are going to fail. You are not going to make up. Surely,
Kwa hakika wema na fadhili zitanifuata katika siku zote za maisha yangu.
goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Somebody give glory to God.
Na mtu apatie Mungu utukufu.
Hallelujah.
Haleluya!
He said, even though, he did not say, I shall not walk through the valley of death. He did not say, read very well.
Alisema, hakusema kwamba nitatembea katika,
Yes. He did not say, I shall not.
alisema kwamba sita, hakusema kwamba sitatembea
He did not. And through the valley of death.
katika chini ya uvuli wa mauti, lakini akasema hata kama sitaogopa.
But he said, even if, even if I shall not fear. The woman was going to the prophet, he said, all is well.
Yule mwanamke alikuwa anamwendea nabii akasema yote yako sawa, yote yako sawa.
All is well. David is saying, all is well.
Daudi anasema yote yako sawa,
Whether I go through the valley of death, all is well.
hata kama nitapitia chini ya uvuli wa mauti, yote yako sawa.
Say, thy rod and thy staff
Akasema fimbo lako na gongo lako inanifariji.
comforts me. Somebody give glory to God.
Na mtu apatie Mungu utukufu.
Hallelujah.
Haleluya!
Let us say amen there.
Acha tuseme amina hapo.
He said in verses 5
Akasema katika mstari wa 5,
that thou preparest a table before me
waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
presence of my enemies. That's our God.
Huyo ndiye Mungu wetu.
I want you to pray then. I want you to come out.
Nataka mtoke
Come out from doubts.
katika shaka, shaka.
Doubts, doubts. Toka.
Come out of your doubts.
Come out of human mind.
Toka kutoka kwa hiyo nia ya kibinadamu ambayo inapimiwa sana na ni ovu,
It's very limited and evil. And let this mind be on you which was on Jesus Christ.
na uache nia ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo iwe nawe.
Then you begin to proclaim such words like David said.
Kisha utaanza kutangaza maneno kama haya jinsi Daudi alivyosema, kwa hakika
Surely, goodness and mercy
wema na fadhili
shall follow me all the days of my life.
yatanifuata siku zote za maisha yangu.
You need to bless yourself sometimes.
Unafaa ujibariki wakati mwingine.
Sure.
Kwa hakika,
I love that.
napenda hiyo.
Sure.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yako, Elijah
Goodness and mercy shall follow me all the days of your life, Elijah. Elisha too.
na Elisha pia, Jared pia.
Jared too. Surely.
Hakika,
Surely means that you have seen, you have proved, you have praised God.
hakika inamaanisha kwa kweli umeona, umethibitisha.
Surely.
Hakika vitu vimekuja vikienda,
Things have come and gone until you remain to say, sure.
hadi unabakia ukisema kwa hakika, kwa hakika wema na fadhili.
Wow, surely. Goodness and mercy. If God delivered me from the bear,
Iwapo Mungu alinikomboa kutoka kwa dubu na akanikomboa kutoka kwa simba
and delivered me from the lion, and delivered me from Saul,
na kunikomboa kutoka kwa Sauli, kwa hakika,
surely, surely,
hakika
you should not fear.
haufai kuogopa.
What comes are just coming to make you proclaim and say, surely.
Kile ambacho kinakuja inakuja tu ikufanye utangaze na useme hakika.
Yani inakuja ikupruvia ya kwamba Mungu hawezi akashindwa.
It is just coming to prove to you that God cannot be defeated.
To prove that the God whom you believe
Ya kwamba Mungu ambaye unamwamini
is God who knows no defeat.
ni Mungu ambaye hajui kushindwa.
He is the Almighty, He is the Lord.
Yeye ni Mungu mweza yote, yeye ni Bwana.
Somebody say amen there.
Na mtu aseme amina hapo.
Are you with me?
Je, uko nami?
Say amen there.
Sema amina hapo.
Surely. Surely.
Kwa hakika.
I want you to have that. You know, they normally say that you confess with the mouth. So somebody does what with the mouth and does what with the heart. If you confess what you possess. I'm talking about the scripture. Confession is up to what?
Huwa wanasema aje?
So you believe unto salvation, and confession is up to what? There is a verse, somebody to look for it. And it's Paul who was
Yaani Paulo ndiye aliyesema.
somewhere Romans there. Hey, amen. Somebody to look for it. Not everyone. Somebody.
Mtu mmoja, si kila mmoja.
Are you the one? If you are the one, you can look for it.
Kama ni wewe basi unaweza tafuta.
Somebody give glory to God.
Na mtu apatie Mungu utukufu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You got it? Says 10. Yes. Yeah.
That if thou shalt confess with thy mouth
If thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart,
the Lord Jesus, and shalt believe in thy heart that God has raised him from the dead, thou shalt be saved.
yes,
For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
thank you. For with the heart man believeth, and with the mouth. Let us say amen for that. Somebody give glory to God. So, sasa wewe unasemaga tu the heart, but you have never confessed.
Basi you usually say that ni moyo, unajua ni moyo, moyo, lakini hujawahi kiri.
Naamini Mungu kwa moyo wako.
You know, just believe God in your heart.
But sometimes you also need to confess.
Lakini wakati mwingine unapaswa pia kukiri.
Say, sure. Surely.
Hakika, hakika, hakika mimi ni mtu aliyebarikiwa.
Surely I'm a blessed man. Surely there's nothing that God cannot give to me.
Hakika hakuna kitu ambayo Mungu hawezi kunipea.
Hallelujah. You can stand in your house, in your living room,
Haleluya! Unaweza simama katika chumba cha sebuleni mwako na useme, naweke mikono yako namna hii wakati uko peke yako, na usema kwa hakika hakuna kitu ambayo Mungu hawezi kunifanyia.
and say, and put up your hands like this. When you are alone, and say, surely there's nothing that God cannot do to me. Hallelujah! Surely goodness
Kwa hakika wema
with a lot of smile and mercy
ukiwa na tabasamu na rehema na fadhili zitanifuata siku zangu zote za maisha yangu.
shall follow me all the days of my life. Hallelujah!
Haleluya! Utukufu kwa Mungu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Let us give the Lord a good hand there.
Mpigie Bwana makofi mazuri hapo.
Hallelujah!
Haleluya!
Every time is not a time to shed tears.
Kila wakati si wakati wa kumwaga machozi.
Sometimes is to say, sure.
Wakati mwingine ni wakati wa kusema kwa hakika. Kwa hakika.
Oh, sure.
Kwa hakika wema na fadhili yatanifuata.
Goodness and mercy shall follow me. Hallelujah! Somebody give glory to God today and forevermore.
Na mtu apatie Mungu utukufu leo na hata milele.
Hallelujah!
Haleluya!
Paul said in Corinthians 11 verses 10
Paulo alisema katika Wakorintho 12 mstari wa 10
that he said, for when I'm weak, I'm strong.
ya kwamba wakati niko dhaifu ndipo wakati niko na nguvu.
The same apostle also said in Romans 8
Mtume yuyo huyo ndiye aliyesema katika Warumi
verses 28
8, samahani, Warumi 8 mstari wa 28
that all things work together
ya kwamba vitu vyote hufanya kazi kuleta wema
for good to them that love God.
kwa wale wanaompenda Mungu.
And And to them who are called according to his purpose.
Na kwa wale ambao waliitwa kulingana na kusudi lake.
Everything works together for good.
Kila kitu inatenda kazi kuleta wema.
Hallelujah.
Haleluya.
As I finish, in Second Chronicles
Ninapomaliza katika Mambo ya Nyakati ya Pili
20 verse 20, which you know.
20 mstari wa 20 ambao mnajua.
Hallelujah.
Haleluya.
Word of God says, believe in your God.
Neno la Mungu linasema kwamba aminini Mungu wako.
I've never read that very closely.
Hujaisoma hii
Believe in your God.
Mwamini Mungu wako.
Believe in the Lord your God.
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
So shall you be established. Believe his prophets,
Waaminini manabii wake,
and so shall you prosper.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Somebody give glory to God.
Na mtu apatie Mungu utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Believe in the Lord your God.
Aminini Bwana Mungu wako.
That's why the last time I preached about your God.
Ndio maana wakati ule mwingine nilihubiri kuhusu Mungu wako,
Because this Because this was coming.
kwa sababu hii ndio hii ilikuwa inakuja.
Believe in the Lord your God.
Mwaminini Bwana Mungu wako,
And you have known this is your God.
na umejua kwamba huyu ni Mungu wako.
Umejua, this is my God.
You have reached a point that you know that huyu ni Mungu wako.
Then now believe his prophet,
Kisha sasa uamini na manabii wake, na ndivyo mtakavyofanikiwa.
and so shall you prosper. Stand with me and say, thank you, Jesus.
Simama pamoja nami na useme asante Yesu.
Let's give the Lord a good hand and praise.
Mpigie Bwana makofi mazuri na sifa.
Let's give the Lord a good hand and say, thank you.
Tumpigie Bwana makofi mazuri na tuseme asante Bwana.
Say, thank you, Lord.
Sema asante Bwana.
Let's say it again and again.
Acha tuseme tena na tena.
God bless you, brethren.
Mungu awabariki wandugu.
You may have a seat for a few minutes
Naweza keti kwa dakika chache
as we sing the song.
tunapoimba wimbo.
God is the God of the mountains.
Mungu ni Mungu wa milima.
He is still the